Mola Subhanahu wa Ta'ala ameiumba hii dunia na akatufanyia ni sehemu ya ikhtibar, ni sehemu ya mtihani, ni sehemu ya majaribiwa, na akaijalia wakati alipozitoa arwah katika mgongo wa baba yetu Adam alayhi salam, malaika waliposhuhudia zile arwah, siku ambayo tulichukua sisi sote ahadi na mithaq, wakati Mwenyezi Mungu alipotuuliza alastu birabbikum, mimi si Mola wenu? Qalu, roho zote zikasema katika alamul arwah, bala, kwani wewe ni Mola wetu. Malaika waliposhuhudia arwah za binadamu watoto wa Adam alayhi salam zilivyokuwa nyingi sana, wakamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa dunia haitowatosha ya Rabb, yani dunia ni ndogo, ni wengi mno hawa, watabanana. Manake jaalia kwamba uko wewe na aliyekuzaa wewe na aliyemzaa aliyekuzaa wewe na aliyemzaa mpaka kufika kwa Adam, sote tuko duniani wakati mmoja, bila shaka haingelitutosha. Mwenyezi Mungu akawajibu kuwa inni ja'ilun lahum mauta, nimewekea mauti hawa. Yani, kila generation ikipita huwa kuna wakati umefika kwa wale waliotangulia waondoka, ama wale wanaokuja, pana wale ambao wazaliwa na waandikia kabisa kuondoka duniani. Kwa hivyo hawatokusanyika duniani kwa pamoja hawa, pana wengine watatangulia. Hakuna mtu ambaye ataketi milele. Hata Iblis almal'un almarjum, wakati alipokuwa amefukuzwa katika rehema za Mungu, alitaka kutumia ujanja akwepe mauti, akimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, andhirni ila yaumi yub'athun, basi ya Rabbi niweke mpaka siku watu watakapofufuliwa. Mwenyezi Mungu amwambia wewe mjanja, anambia innaka idhan lamina almundharin ila yaumin waqtin ma'lum, utawekwa umri wako utakuwa mrefu, lakini mpaka siku wakati wa maalum, wakati wako ukifika leo utaondoka duniani. Kwa hivyo hawatokutana hawa duniani. Inni ja'ilun lahum mauta, nimewekea mauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuambia malaika hayo, malaika wakamjibu, ya Rabbi, basi idhan lam yahna lahumul aish, maisha duniani hayatakuwa tamu kwa wao. Yani mtu ameketi ajenga, aoa, afanye biashara, iweka hiki iweke kile, lakini ajua mimi wakati wote nitaondoka duniani, maisha yatakuwa hayana tamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajibu malaika akiwaambia, inni ja'ilun lahum amala, hawa nitawekea tamaa. Yani ungeona wewe wafurahika, pale unapofurahika basi ni tamaa, lakini lau si amal, si tamaa ambayo imewekwa kwa mwanadamu, hakuna hata mmoja angalijaribu kufungua meno yake kucheka, wala hakuna hata mmoja angalijaribu kutoka nje kufanya kazi. Kila mmoja angelikuwa amejifunga na kipembe chake cha ibada, asubiri wakati wake ufike. Lakini wenda mbio, wenda mbio, wenda mbio, ndio mtu pale hujenga akajenga mpaka ile amekabidhi funguo za kuingia nyumbani kwake, siku ya pili, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lao angelikuwa alijua lile, hata ile nyumba pia angelijengelea mbali, angeliwacha. Ni nini yote hii? Ni amal. Amal kwa alifu, si kwa aini, tamaa. Baada ya maelezo haya, binadamu tuliowekwa katika dunia hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatugawanya sehemu mbili, ama watu wakagawanyika sehemu mbili. Pana wale ambao walipoiona dunia namna hiyo ni sehemu fania zaila, ni sehemu ambayo itaondoka itamalizika, kama alivyosema al-Imam Sayyidi Abdullah bin Alawi bin Muhammad al-Haddad Ba'alawi alayhi rahmatullah, Wadhihi dunya daniya hawadithuha kathira wa ishatuha hagira wa muddatuha qasira wala yahrisu alaiha siwa a'ma albasira adimu alaqli law kana yaqilu kana afkar. Dunia inao uduni hini, inao dania, vituko vyake ni vingi, hawadithuha kathira wa ishatuha haqira, maisha yake machache sana, matoevu, hayana maana. Wa muddatuha qasira, muda wake mfupi sana. Wala yahrisu alaiha, wala haipapii dunia, hawi na pupa na dunia, siwa a'ma albasira, isipokuwa yule ambaye ana upofu wa basira wa ndani, haoni, hana maono ya ndani. Adimu alaqli, aliyekosa akili. Lau kana yaaqil, lau angelikuwa atia akili, kana afkar, angelikuwa afikiria mno kwamba mimi mbio zote hizi ninazokwenda, kesho inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa hivyo ni lazima niijenge akhira yangu.